Umepata hiyo pesa yangu?
Nimepata.
Utanirudishia tafadhali, nakuomba.
Sasa mimi sijui kurudisha, nitafanya namna gani?
Si utatuma tu vile mtu anatumanga na simu, unikate ya kutuma pande yangu.
Unajua sasa nilikuwa na Fuliza ya 2000.
2000. Si utanikata hiyo basi, halafu baadaye unifulizie.
Sasa ni kukata alafu nikufulisia aje?
Kwanza unirudishie ile imebaki, halafu uweze ujaribu kunifulizia ile ingine.
Oh, sasa nikikutumia inaleta jina gani?
Ya?
Unataka nikutumie nikileta jina gani?
Wacha nikusomee ile namba utanitumia nayo.
Si sio hiyo yenye imetuma.
Hii ya bibi yangu. Ya?
Hiyo yenye imetuma.
Hapana, nikusomea ya bibi yangu ule nilikuwa natumia.
Ulikuwa unatumia bibi yako?
Kwanza umwekee 2500.
Nimwekee 2500.
Ile imebaki. Si umeniambia iko na Fuliza 2000? Kwanza umwekee 2500 sasa.
Oh, bibi yako anaitwa nani?
Anaitwa Rahabu, wacha nikupatie namba yake.
Yeye ako upande gani?
Ya?
Yeye ako upande gani?
Ako Kirinyaga huko Matisi.
Oh. So ulikuwa unataka kumtumia hii afanyie shughuli 1 2 3.
Ya?
Ulikuwa unataka kumtumia hiyo pesa tu afanyie shughuli 1 2 3.
Ya.
Okay. Sasa niambie basi.
Ni namba 0742
Ehe.
033
Ehe.
354.
Okay, inaleta jina gani?
Kwanza hebu soma hiyo namba nikwambie kama ni mzuri.
Nimeandika, inaleta jina gani?
Ya?
Inaleta jina gani?
Soma hiyo namba.
Bro, sasa
Ya?
unanilazimisha nisome namba ama nimekuuliza inaleta jina gani? Wewe umetuma pesa yako.
Namba nataka uniambie ni confirm hiyo namba.
Wewe unataka pesa yako? Eh?
Wewe mtumie, kwani nitashida nikikwambia, kwani unamtaka?
Nataka yeye.
Kwenda wewe kabisa malaya.
We ukora uko nayo, wacha.